Yaani huyo Kevo atuue. Yaani atuue atumalize.
Mimi Kevo nimempenda na siwezi kutoa mimba, utatoa wewe.
Nani amzalie, nani atoe? Na yeye ndo atatoa hizo pesa za kufanya huo ujinga.
Okay guys, as you see, niko na Neyla, niko na Sia. So Neyla, umesema unamjua?
Sijui kama namjua, sijui namjua.
Yaani kama umjui.
Yaani sikumbuki kama namjua au simjui.
Sia, huyu siku umesema unamjua ni rafiki yako? Au tumekosea sisi kumle?
Ndo yeye.
Ndio yeye mwenyewe. Wewe umjui Sia?
Nishakujibu jamani, ni kama namjua kama simjui. Kwa hiyo niko njia panda.
Let's say tuseme kwamba tufanye kama unamjua.
Ya, namjua.
Ehe, wewe unamjuaje?
Rafiki yangu. Ya, sio sana.
Wewe, yeah, obviously mimi mwenyewe unanichanganya unaposema humjui. Yaani I don't get you. Mimi ninachotaka kujua ni kwamba umeshawahi kukaa na Sia.
Tumeshakaa nyumba moja tukawa majirani.
Hivyo tu.
Na tukawa kwa urafiki.
Mkaa na urafiki. So kwa situation iliyopo hapa ni kwamba Sia anasema umemchukulia mwanaume wake. Si ndio hivyo?
Yeah.
Ambaye ni nani?
Kevo.
Maana yake wewe umemchukua Kevo.
Kevo mimi ni mpenzi wangu, sasa tuna miezi 10. Umeelewa?
Wewe na Kevo mna miezi 10.
Hapa penyewe ni mama Ki, sijui.
Yaani wewe una mimba ya Kevo.
Unaelewa? Na mimba ya Kevo.
Tuweke hiyo kwanza pembeni. Wewe ulisema una, yani Kevo una mahusiano naye kwa miezi 6. Huyu anasema na mahusiano naye kwa miezi 10. Mnakuwa mnanichanganya sasa hapo.
Ina maana kusema kwamba kipindi kile mimi nikiwa na mahusiano na Kevo na alivyokuwa anakuja pale nyumbani yeye alikuwa akimuita shemeji. Ina maana zile shemeji zilikuwa ni za masihara au shemeji za kuniigizia mimi?
Naomba nikuulize hili swali moja direct, moja kwa moja. Wewe hizi like alikuwa Kevo anakuja mpaka pale nyumbani unamuita shemeji. Wewe ulikuwa unaionaje? Yaani ulikuwa unaichukuliaje?
Sisi huko tunakulana mbona? Pale ushemeji tu, shemeji akupotezea tu.
Eh?
Mimi nilimwambia Kevo nakutaka, nimekuelewa.
Kwa hiyo mimi nakuwa confused jamani, nashindwa kuelewa. It's like wewe ni mkorofi.
Mimi ni mkorofi yani hapa shari kama lote.
Tuachane na hayo yote. Wewe huyu hataki wewe. Yaani maana ya kukuita hapa. Hebu ngoja kwanza. Wewe unataka nini kutoka kwa huyu?
Mimi nilichokuwa nakihitaji tu kutoka kwake tujuane, mwenzangu, tuna malengo gani? Maana unaweza ukajikuta huko kwenye mahusiano na mtu alafu wewe hauna malengo naye, alafu unamharibia mwenye malengo naye. Si unanielewa?
Yeah.
Kwa sababu tayari mimi na malengo naye. Na isitoshe kwa sababu na malengo naye kwa sababu yeye alinitoa pale tulipokuwa tukiishi wote mimi na yeye na kunihamishia kwake.
Una malengo na Kevo.
Kwa tayari hata yeye Kevo ana malengo na mimi.
Yeah.
Sijui, lakini mimi na malengo naye.
Kwa hiyo like serious, wewe kwa upande wako wewe.
Haka mimi ni usikia mtu anakula kwa urefu wa kamba yake. Ala anavyojua na mimi nitakula ninavyojua. Kusema nimwache Kevo so siwezi, maana ana mikitu.
This is very hard guys. Mpaka hapa saizi kwangu mimi, sawa, kwangu mimi. Mimi naona kwamba wewe ni mkorofi na umeingilia mahusiano ya mwenzio.
Kwa hiyo wewe unatakaje? Au na yeye anatakaje? Amwambie mwanamume wake kama ana uwezo wa kuchomoka kwangu aje, sawa. Na kama hawezi mimi nitabaki naye, yani afe kipa afe beki. Sitamhusu sana, nitampuliza, nitamuita kwa udi. Shamaliza.
So Sia, the way umemsikia Nay anachokiongea, una nini yani cha kumwambia right now?
Kwa kweli nina mengi sana ya kuzungumza juu yake, lakini naomba niongee tu machache. Kwa kifupi, nimekuja kugundua kuwa ni rafiki mmoja ambaye sio rafiki kwanza, alafu sio mwaminifu, kwa sababu huwezi kuishi na rafiki yako alafu unamuigizia maisha.
Yeah.
Hiyo haiwezi kuja, yaani kwanza haikai kwa mtu yoyote, na yeye hata akikaa akifikiria. Kwa kweli mimi nakuomba shoga yangu, rafiki yangu kipenzi, hata kama tukitoka hapa urafiki ukafa, ukaisha, ufe. Yaani huyo Kevo atuue, yaani atuue atumalize. Ni kwamba acha unafiki.
Kuna wengine utakuja kuingia kwenye shimo lingine, ndugu yangu, sio la kutoka. Sababu tu umekutana na mimi ni mstaarabu, sipendi maneno, fresh.
As amesema wewe ni mnafiki. Wewe unalichukuaje swala kwamba wewe ni mnafiki? Na unaona kabisa kwa kweli mimi mwenyewe nimekubali kwamba wewe ni mnafiki. Lakini wewe mwenyewe mnafiki unasemaje?
Ndio mimi ni mnafiki na nitabaki kuwa mnafiki. Kama mwanaume nimemuelewa nisiseme. Na ndio hivyo nimeshamuelewa, kumwacha ndo simuachi. Pajipange mama, yaani hili ligi umekuja ligi lingine. Usione kuwa nimekutulia tu nimekaa kimya. Yaani sumelianzisha utalinywa.
That's what the best. I can't say anything yani for real. Unataka kumwambia?
Yote 9 10. Mimi cha kufunga kazi hiyo Kevo aitwe, lakini hata kama tutaongea, tutamaliza muda, tutapoteza muda. All of all, inajulikana kwamba mimi ndo naishi na nani.
Na Kevo.
Imeisha hiyo. Kwa hiyo Kevo atakuja kumaliza mchezo mzima kwamba nani anamtaka, nani hamtaki. Nani amzalie, nani atoe. Na yeye ndo atatoa hizo pesa za kufanya huo ujinga.
Eh?
Tumemaliza.
Labda atoe mimba yake yeye, sio mimba yangu mimi. Mimi nitoe mimba? Unachekesha binti. Nitoe mimba mimi? Utoe wewe, maana wewe labda una kizazi cha kuchezea, sio mimi. Na mimi Kevo nimempenda na siwezi kutoa mimba, utatoa wewe. Umeelewa? Heho. Na unaweza huyo Kevo akakuoa akakuweka ndani na akaja kupenda. Hujui watu wanaolewa na wapendwa, ukawa tu mfuaji wa nguo. Bishosti na kuangalia
Kidogo inatia heshima kuliko kukaa mitaani na kubeba wanaume za watu bila heshima.
inatia heshima.
Wewe una heshima gani?
Aliyokuambia wote walioweka ndani wanaheshima nani? Unaheshima umetolewa mali au umesogea tuishi bibie? Sogea tuishi nao unasema unachekesha bibi. Kevo Muislamu anaweza kuwa mke wa pili mpaka watano tisa anaoa. Huyo ndo mwanamume aliyokamilika. Kaa jipange. Umeakanyaga hapo umetimba.
Usijimalize dada, usisahau kama Kevo mwenyewe yupo, usijimalize, tuongee taratibu.
Basi tulia.
Yeah, okay. Let's end it. Yeah, guys. The only thing I can do here ni kumweka Kevo mezani. Alafu aseme kwa sababu ugomvi utakuwa mkubwa, lakini the reason Kevo awe mezani. That's it. Let's go guys.
Kwa sababu mimi nahitaji tu huyo mwanaume mwenyewe aje hapa katikati aseme na atuambie, je, haya matumbo aliyotuwekea haya, hivi viumbe anaviweka wapi?
Hem, ngoja kwanza. Wewe una mimba? Wewe una mimba?
Nayo
Like seriously, wewe una mimba ya miezi mingapi?
miwili
Wewe miezi mingapi?
Mwezi mmoja na nusu.
So Kevo amewapa mimba hao mabinti wote. Na this issue ndo ina be founded here hapa sasa hivi hapa tunavyoongea. Wewe ni mnafiki, umechukua mwanaume mwenzako. Huyu mwanamke ana mimba na wewe una mimba na bado unaona ni sawa.
Soko nifanyeje?
Eh?
Nifanyeje mimi? Mimi basi yake na mimi yambeba kwenye tumbo lake na mimi nibeba kwenye tumbo langu.
Mi I'm sorry nakuuliza hili ni swali personal, si kufaa, lakini nakuuliza wewe kwenye maisha yako unaona hilo ni swali ni sawa ni sawa?
Liko sawa liko sawa. Mwanamume ndo atajua. Mimi siwezi kutoa mimba yangu tikisa sijui Sia, sijui nani. Mimi nihusu.
Ah, yani like serious I'm getting hungry. Yani nakuwa na hasira. Okay. Yaani mimi naona nimechoka, naona Sia amechoka. So,
iko hivi kuhusiana na ujauzito, kusema sijui ujauzito sijui mimba, hata sisi mimba tunazo, sawa. Ni vile tu tumeficha mambo mengine, hatuhitaji yajae kwenye media au yaonekane kwenye media, si ndio? Eh? Kila mmoja ana kizazi chake na kila mmoja ana kizazi, si unanielewa? Na kila mmoja ana malengo na mwenzie.
Yeah.
Mimi nahisi na malengo na yeye, so ili tulimalize. Mimi sihitaji kugombana na yeye kwa sababu tayari ameshakuja amenielezea. Nilichokuwa nakitaka kutoka kwake ni kujiridhisha tu kama kweli je, anatoka na Kevo, kwa sababu nimeshapata nilichokuwa nikikihitaji, nitamalizana na Kevo mwenyewe.
Yeah. So, okay, wait, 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 wait. Like seriously, mimi hapa kama mimi nikisema nimlete Kevo, sawa, tumuweke mezani Kevo achague kati yenu, tusimpigie simu, tusifanye nini, tumlete yeye bila kujua, afike hapa Kevo, alafu then afanye maamuzi katika nyinyi, wewe Nei
Yeah. Iko sawa, yani hapa ndio tujue.
na wewe uko sawa kwenye hilo,
Sawa.
you're good on it.
Okay guys, mimi mpaka hapa what I want ni kumuita Kevo. Sitaki kumpigia simu right now. Ninachotaka nikae naye, akiwepo huyu na akiwepo huyu, aje mezani aseme kati ya huyu na huyu yupi ni mwanamke wake, cha kwanza. Cha pili ni yupi ana malengo naye na ni yupi ataondoka naye. That's it. Make sure to subscribe. See the next video. You are welcome.